Na mtazamaji, watu watatu wamefariki na wengine sita kujeruhiwa baada ya jengo lililokuwa likibomolewa kuporomoka katika eneo la High Rise Kibra hapa jijini Nairobi. Majeruhi hao wamekimbizwa katika hospitali ya Mbagathi kwa matibabu zaidi, huku juhudi za kuwanusuru walio chini ya vifusi zikiendelea. Inasemekana kuwa ajali hii ilitokea baada ya baadhi ya vijana kuingia katika jengo hilo kwa madai ya kupora vifaa vya ujenzi, jambo lililosababisha kuumizwa kwa wajenzi halali waliokuwa wakiendeleza ubomozi huo. Afisa mkuu wa majanga hapa Nairobi, Bramwell Simiyu, amethibitisha kisa hiki na akitoa ripoti ya kushirikiana na shirika la Red Cross kufanikisha shughuli ya kuwanusuru waliosalia, japokuwa idadi yao haijulikani.
Ilikuwa hapa hiyo ghorofa wakibomoa. Sasa jua alikuwa anabomoa chini na waja nini juu. Sasa venye sasa ilifika wakati saa 6 saa 7 tulikuwa na morio wangu hapa, tulikuwa na yeye, tulibonga tu vizuri, akakunywa maji pale. Sasa ile kurungia hivi kutafuta tu ile kitu ya kukula tu kidogo hivi. Haya, sasa kitu ananiambia nilikuwa tu hapa, kitu ananiambia nisonge songe huku. Sikisa vile nilisonga tu hivi kuangalia nyumba ndio imeanguka chini yote.
Hao watu wengi wameangukiwa, wengi ni watoto wa shule. Unaona? Hawana experience ya kubomoa. Hao wamepewa kazi juu hawana do. Unaona? Lakini sasa utaendaje kuambia mzazi ati mtoto wako amekufa? Kwa mzazi utamwambia aje ameenda kazi kumtafutia. Yeye hajajua mtoto wake amempea kazi. Utaenda juu umwambie hivyo. Unaona? Mimi nitaambia serikali hata kama wanaharakisha wase watoke huku, wajue hao si wako na watoto na wengine wanafaa watafute, wanaenda kuwatafutia. Wawape time.